You see Kenyans, You see Kenyans, you guys, I don't know the kind of spirit that you guys have. I don't know the kind of mind that you guys have. I don't know the kind of, I don't know. But the news reaching my table now says that Kenyans, the Kenyan Gen Z, have successfully landed in Tanzania. Okay. These guys have crossed border. How can you, I want to go and protest in another country? I want to go and do mando mando or manda mando or manda manda or commando or what do you call it? Is it commando or commando mando mando or something or mulondo something? And you want to go to another country to demonstrate, to protest. So tell me, what is that thing that gives you joy when you protest? What is that thing that gives you peace when you protest, that makes you like, I want to go and protest in another country? You can never understand Kenyans. No way. No way. On this TikTok, you cannot beat them. On this thing, no matter how you guys try, on this TikTok, you cannot beat them. In times of riot, let's say, let's go, they are there. Let's go. Once one person say, let's go, oh, just leave it. It's done. It's done. Before you see them, wait, wait, watch out, wait, wait. Before you know, they are there. Guys, what kind of spirit, what kind of spirit lives in you guys? Why can't you guys wait for your own turn, like your own mando mando or manda manda or commando or mulondo or wait for your own, like the one in your country before you go. You just cross border to a neighboring country. Okay, with all this thing happening, I don't know what might happen in my Uganda next. So with all this thing happening now, you guys are making my dad to brace up, and feel like if anybody do PM, because what make Tanzania to protest, Uganda can do it as well. So although in Uganda we don't protest, but anything can happen. Anything can happen. So my daddy will be like, with the way things are moving. And you know, my dad is a very intelligent man, very intelligent, very calculative man, you know. Like the way things are going, Kenya protested and succeeded. Tanzania are protesting. Cameroon are protesting. So, Uganda might want to do something. So my daddy will like, one step ahead, step ahead, you know. But Kenyans, I love you guys. I love your spirit. I love your spirit. I wish Nigerian can have this kind of your spirit. Like they can decide this is what we want. And once everybody, I wish Nigeria can be like that. If Nigeria happens to be like that guy, leave him, Africa will change. You know, Nigeria is the powerhouse of Africa. Forget this thing we see online. Yeah. Nigeria is the powerhouse of Africa. No, ask your president to tell you about Nigeria. Nigeria is the powerhouse of Africa. Forget. Just forget. Leave all this talk. Everybody knows we are just trying to defend our country. Every other country knows. Once Nigeria wake up and behave like Kenya, protest like Kenya, leave them, Africa is liberated. But we are still. I love you guys. Nawapenda sana. Wewe.
The breaking news has it that Diamond Platnumz, one of Tanzania's most decorated artists, has finally taken down all the posts he made on his social media pages supporting the Tanzanian president after being warned intensively by Tanzanian Gen Z protesters, telling him they are coming to burn down his mansions and burn down Wasafi Records if he doesn't do what is supposed to be done. Now, this is not even where it ends. Tanzanian Gen Z protesters are saying that is not enough to take down those posts. Same way he was loud in supporting the Tanzanian president, he needs to be loud in clearing the damage that he has caused, because Tanzanian Gen Zs say that supporting her was a damage to the people who uplifted him, and they will bring him Back down. They are even warning him that if he proceeds again in supporting her, they will come for his socials, not minding if he is their most decorated artist or not. And come to think of the fact that they as well say they don't worship money and fame. So if Diamond dares, they will come for him. After visiting his socials myself, I can confirm to you all that indeed he took down the post he made for the Tanzanian president in support of her candidacy in the presidential elections in Tanzania. Do you think this is a great move, or do you think it is another sad
Hapana, Wakenya hawezi wakatudharau kiasi hichi. Hizo wanasema eti sisi tusipoenda kuandamana, si wanaume wote wa Tanzania ni wanawake. Sio Wakenya, si ni wanawake au sio? Sasa tukaandamane basi.
Wakenya, si kitu tunaomba Wakenya, mkisikia Rais Samia Suluhu ametangazwa eti ndio rais, tunaomba Wakenya muandamane. Tutaonyesha njia ile mtapita kuingia Tanzania, tutaonyesha njia ile mtapita, mje mtusaidie tumtoe kwa mamlaka. Saa hizi tumeamua tumpatie Tundu Lissu. Wakenya, hatuwezi ruhusu sisi tunasimamiwa na wanajeshi wa nchi zingine kuja hapa kupiga kura. Amekosa kutuamini mpaka wanajeshi wa kwetu, amekuja amechukua wanajeshi toka nchi ya Uganda. Wakenya, tunaomba msaada kwenyu, muje mtuonyeshe vile mnaweza kuandamana huku Tanzania.
Mi kitu yenye inaniuma, kwa nini sisi Wakenya, Wakenya wenzangu, kwa nini tunatamani maandamano ya wenyewe? Kwa nini tunatamani maandamano ya wenyewe badala sisi wenyewe tuongee vile tunaweza tukajiandamania hapa Kenya? Hiyo ndio kitu mi yenye inaniuma sana. Watu wanaandamana huko, tumeanza kutamani maandamano yao. Tumeanza kutamani kushika matear gas na kurudisha. Tumeanza kutamani, yaani tumeanza kutamani tu mambo mengi tu ya maandamano. Kwa nini tunatamani maandamano yenyewe wakati hapa kwetu tunafaa kuandamana? Na kwanza hapa kwetu maandamano inafaa ikuwe nyingi na inafaa ikuwe, unajua sisi ndio tunafunza wengine kuandamana hapa Kenya, sisi ndio tunawafunza. So kwa nini sisi tusiandamane hapa Kenya? Tunaenda tunatamani maandamano ya wenyewe. Hiyo maandamano hiyo hapana. Tunafaa tuandamane hapa Kenya, tuache kutamani maandamano ya wenyewe. Inaniuma sana.
Wakenya, ni maandamano inakuanga kwa damu yenyu ama ni spirit ya Raila Odinga inataka kuelekea Tanzania? Sababu naona pale boda ya Namanga Wakenya wanasema waende kusaidia waandamanaji pale Tanzania because wamesikia President Suluhu ana compete against Samia. Yaani, there is no competition in Tanzania. Najua hiyo kitu ingekuwa hivyo Kenya hapa sasa hivi as we speak, kila kitu ingekuwa imesimama. Lakini sasa unaona Wakenya wanasema waende Tanzania kusaidia. Unaona mpaka maaskari wamewekwa kwa boda ya Namanga, wameweka roadblock barriers, wamezuia watu wasivuke, lakini bado Wakenya wanasema lazima tusaidie ndugu. Wanataka kuingia Tanzania maandamano. William Ruto, these are the people mnataka kukutana nao kwa debe 2027. Wanakuja kuangalia uongozi ya taifa 2027. Unajua ukiambiwa Kenya, Kenya hata wananchi wenyewe wako advanced. Usiangalie Matiang'i, ukaangalia Kalonzo, ukaangalia Gachagua, na bado ukaangalia the former prime minister, the late Prime Minister Raila Odinga, eti ni Raila alikuwa. Hii ni ile spirit ya Raila. Bado iko hapa, ina exist. Unajua inataka kuvuka mpaka Tanzania kwenda kusaidia Tanzania. Sababu Raila Odinga alikuwa ni kiongozi wa Afrika. Afrika. Unajua akiuliza ile kiti ya AUC, umoja wa AUC pale African continent, Odinga was a leader. Sasa unaona Wakenya wakiona bado Tanzania inasumbua kwa mambo ya uongozi, Wakenya wanataka kuingia hapo. Sasa umeona Namanga umeng'ang'ana na polisi wazuie watu wasivuke pande ile ingine, lakini watu wana force their way. It tells you Odinga can bring order, the Odinga spirit can bring order in Tanzania, can bring the same order in Uganda. That's why all the time jirani yetu hapa kutoka Uganda, huyu Museveni, anaongea mambo ya Kenya kila wakati. So Sasa kama wako tayari kuleta amani na utulivu kwa kuandamana mpaka nchi za Kiafrika, majirani zetu hapa, sembuse 2027 hapa Kenya, hawatakubali ile mambo inaweza fanyika kama ile ya Tanzania ifanyike Kenya. So Wakenya, kwa hii clip nimewapatia kongole and make sure you share, you share ifike kwa kila Mkenya, mjipatie hiyo sifa kuwa Odinga spirit is working now mpaka Afrika, mpaka again 2027. So